Maelfu ya wakulima wamejumuika katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Wambugu Farm katika kaunti ya Nyeri. Wakulima hao wamehudhuria hafla hiyo ambayo huandaliwa mara moja kwa mwaka ili wapate mafunzo kuhusu njia bora na za kisasa za kilimo. Mwanahabari wetu Carol Nderi anatupasha zaidi.
Kituo cha mafunzo ya kilimo cha Wambugu Farm katika kaunti ya Nyeri kimewavutia takriban wakulima 27,000 ambao wamefika kuhudhuria hafla mahususi ya kilimo. Ni hafla ambayo huandaliwa mara moja kwa mwaka na kutoa maelezo kuhusu mbinu bora za kilimo. Maonyesho ya aina mbalimbali za mboga na matunda yaliwavutia watu wengi na kuwashangaza, wengine wakidhania wamo katika dunia nyingine. Wengi wakajulisha namna ya kutumia mbegu bora ili mavuno yao yawe maradufu. Mara nyingi mkulima hukosa kupata mavuno aliyotarajia na kushindwa ni wapi alikosea au ni nini ambacho hakukifanya kilichostahili.
Ni ya muhimu sana siku kama ya leo kunakuwa na ile tunaita interaction between farmers and the producers.
Kwa jumla ile makosa wakulima wanafanya haswa ni upande wa kwa mbegu.
Wahusika wakuu wakiwemo waziri wa kilimo wa kaunti ya Nyeri Robert Thuo na mwenyekiti wa kamati husika Sam Kimani walieleza kuwa hafla hii imekuwepo kwa miaka 7 sasa na imechangia kuboresha viwango vya kilimo.
This is usually an annual event. It started all the way from 1997 at small scale, but I'm happy that we have been growing. Last year we had a record of over 25,000 farmers.
The thing is the urge to assist the poor farmer down on the ground who doesn't have the money, much money to maybe pay for trainings and all that.
Hii inatoa mwanya pia kwa wakulima kukutana na wanunuzi wa bidhaa. Wahusika wakuu wakiwemo serikali ya kaunti wamehimizwa kuwarahisishia mambo wakulima kwa kupunguza bei ya mbolea na kuwatafutia soko thabiti hasa kwa mimea kama majani chai na kahawa. Mara nyingine mkulima huenda akapoteza mavuno yake kwa kiangazi ama mafuriko, na bima huweza kumpa afueni wakati kama huo.
And if a farmer loses their entire crop, then that means that those are losses and they might not be able to recover. So in order to mitigate that, then a farmer should take out insurance.
Eneo la kati ni mojawapo ya maeneo yanayotegemewa kuilisha Kenya, na kilimo kikiboreshwa hapa, basi mambo yatakuwa shwari. Hafla hii ilianza Ijumaa na kufikia tamati leo Jumamosi. Carol Nderi, KTN News, kaunti ya Nyeri.